إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه فقد فاز المتقون. بعدكم حمد الله عز وجل، kadhalika kumtakia sala na salama Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, i'lamu anna ni'ma Allahi alaina kathira, enyi waja wa Allah, fahamuni ya kwamba hakika neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu ni nyingi mno. Fi hadhihi dunya, katika hii dunia ambayo sisi tuko ndani yake. Wa min a'dhamiha, na katika neema kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anatuneemesha sisi katika hii dunia, ni'matul matar, ni neema ya mvua, alladhi bihi tahya al-ardh ba'da mautiha, neema ambayo ardhi inakuwa inahuika baada ya kufa kwake. Mvua inapokuwa inakosekana, ardhi inakuwa inakufa, inakuwa haioteshi mimea, lakini baada ya mvua kunyesha, ardhi hii inakuwa inahuika, lakini vile vile inakuwa ni yenye kutoa mimea ya aina mbalimbali. Wa huwa ma'un mubarakun, na yale maji ya mvua yale ni maji yenye baraka. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa anzalna minas samai ma'an mubarakan, na tumeteremsha toka mbinguni maji yenye baraka. Maji ya mvua ni yenye baraka, likathrati khairihi, kwa sababu ya kheri zake nyingi za hiyo mvua, wa shumuli naf'ihi, na kwa sababu ya kuenea manufaa yake. Mvua inapokuwa inanyesha, kheri zinakuwa ni nyingi. Kama watu walikuwa wamekosa maji ya kunywa, wanapata maji ya kunywa, lakini vile vile inakuwa ni sababu ya wale wanaofanya kazi ya kulima kupanda na kuvuna mazao mbalimbali wanayoyahitajia, na katika hayo mazao ni chakula ambacho wao wanakula. Falwajibu alaina an nashkura almun'ima, kwa hiyo wajibu juu yetu kwa neema hii ya mvua tumshukuru yule mwenye kuneemesha ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa dhul judi wal ikram, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa ukarimu. Kwa hiyo inatuwajibikia sisi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya mvua, Liyamunna alaina min fadlihi bilmazid, ili atuneemeshe sisi katika fadhila zake ziada na ziada na ziada. Qala subhana, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, la in shakartum la azidannakum, na ikiwa mtashukuru basi nitakuzidishieni. Kwa hiyo neema hii ya mvua watu watakapokuwa wameishukuru, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kuwazidishia neema waja wake kwa kule kushukuru kwao wanakoshukuru. Faman istamala hadhihi an-ni'ma ala wajhin hasanin fakad yahuzu al-karama min Allah ta'ala, na yule atakayetumia neema hii ya mvua kwa sura ya sawasawa, hakika atakuwa ni mwenye kuhozi karama kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa ni mwenye kuhozi utukufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaman yazra'u bihi thumma yashkuru almun'ima bisadaqa fima yuhassilu, kama yule ambaye atakayekuwa amefanya kilimo kwa neema ya mvua kisha akamshukuru mwenye kuneemesha ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutoa sadaka kwa kile atakachokuwa amekipata baada ya kulima kwake. Fa fi hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, katika hadithi Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala, hakika Abu Huraira amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, baina rajulun bifalatin min al-ardh, wakati mtu akiwa katika sehemu ya tambarare katika ardhi, fasamia sautan fi sahabatin, mara akasikia sauti mawinguni, akiwa katika shughuli zake za kawaida, akiwa katika ardhi ya tambarare, mara akasikia sauti mawinguni, isqi hadiqata fulani, hiyo sauti ikiwa inasema nyesheleza shamba la fulani. Fatanaha dhalika sahab, ile sehemu ile ambayo yeye amesikia hiyo sauti, mawingu yake yakawa ni yenye kusogea sehemu nyingine. Faafragha ma'ahu fi harratin, yale mawingu yakamwaga maji yake katika ardhi ambayo ina mawe meusi, yani yale mawingu yakanyeshelezea mvua katika ardhi ambayo ina mawe meusi. Faidha shajaratun min tilka shiraj kad istawabat dhalika almaa kulla, mara mfereji katika mifereji ambayo ilikuwa katika hilo eneo ukakusanya yale maji yote ya ile mvua. Fatatabaa alma, yule mtu yule ambaye amesikia sauti mawinguni ikisema nyeshelezea shamba la fulani, yule bwana akafuatilia yale maji yanaenda wapi. Faidha rajulun qaimun fi hadiqatihi yuhawwilu almaa bimishati, baada ya kwenda mbele mara akamkuta mtu akiwa katika shamba lake akielekeza yale maji kwa kifaa cha kuelekeza maji katika shamba lake, ili kusudi lile shamba lile liwe ni lenye kupata maji ambayo yamekuja kutoka huko yalikotokea. Fakala lahu, yule ambaye alikuwa anafuatilia yale maji akasema kumwambia yule mtu aliyemkuta shambani, ya Abdullah, e mja wa Allah, masmuka, wewe jina lako ni nani? Waitwa nani wewe? Qala fulanun, yule mwenye shamba akasema mimi jina langu ni fulani. Ilismi alladhi sami'a fi sahaba, akataja jina lile lile ambalo yule bwana alisikia likitajwa mbinguni. Faqala lahu, akasema yule mwenye shamba, ya Abdullah, e mja wa Allah, lima tasaluni an ismi, kwa nini unaniuliza jina langu? Kulikoni mpaka tunaanza kuulizana majina? Faqala, yule bwana aliyekuwa anafuatilia maji akasema, inni sami'tu sautan fi sahab, hakika mimi nimesikia sauti mbinguni. Alladhi hadha ma'uhu, hiyo mbingu mawingu yake haya ndiyo maji yake. Yakulu, sauti yenyewe ilikuwa inasema isqi hadiqata fulani, nyeshelezea shamba la fulani. Fama tasnau fiha, hivi hili shamba wewe huwa unalifanyia nini mpaka hayo yote yakatokea, jina lako likatajwa mbinguni? Kitu gani kinachokufanya wewe Mpaka jina lako likatajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitu gani hasa ambacho wewe unakifanya katika hili shamba lako? Qala, yule mtu mwenye shamba akasema, amma idh qulta hadha, ama ikiwa wewe utauliza kuhusiana na hili unaloliuliza, fa inni anzur ila ma yakhruju minha, ninachokifanya mimi naangalia mazao yaliyotoka katika hili shamba. Fa atasaddaqu bithuluthihi, halafu nachukua theluthi ya mazao natoa sadaka katika njia za kheri. Wa akulu ana wa iyali thuluthan, na ninakula mimi na familia yangu theluthi nyingine. Wa aruddu fiha thuluthahu, na ninarudisha shambani theluthi nyingine iliyobakia. Hicho ndicho kitu pekee ambacho mimi nakifanya. Kwa hiyo kama haya yametokea na ukiniuliza nafanya nini, haya ndio ambayo mimi ninayoyafanya kutokana na hili shamba. Rawahu Muslimun, hadithi hii iko katika Sahihi Muslim. Undhur kaifa hadha ar-rajul hadhihi al-karama wa sharaf, angalia namna ambavyo huyu mtu alivyopata huu ukarimu na karama ya Allah subhanahu wa ta'ala na huu utukufu, bisababi hadhihi an-ni'ma, kwa sababu ya neema ya mvua, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akaja kumtambua na jina lake likatajwa mbinguni, si kwa sababu ya jambo kubwa ambalo watu kwa mtazamo wao wanaweza wakaliona hivyo, lakini kwa sababu ya kutumia neema ya mvua vizuri, akapanda mazao akayagawa kama vile tulivyoeleza. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani was sunna wa nafa'ani wa iyyakum lima fihima min al ayat wal hikma. Aqulu ma sami'tum Allah, aqulu ma sami'tum wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihim ila yawmiddin, amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla, innahu faqad faza almuttaqun. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza. Ibadallah, enyi waja wa Allah, tunahusiana swala la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hutuba ya kwanza tumeona namna neema ya mvua ilivyo na namna mtu anaweza kupata utukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kutumia vizuri neema ya mvua. Na sisi leo hii tunapozungumza tuko katika msimu wake. Kwa hiyo lazima tutambue kwamba tuko katika hii neema na lazima tujue namna ya kutaamali na hii neema ili hii neema iwe ni ya kheri kwetu na isiwe ya shari kwetu. Walihadhihi an-ni'ma ibadallah ahkamun wa sunanun, na hii neema ya mvua hii yenye waja wa Allah ina hukumu nyingi, lakini vile vile ina sunna nyingi. Minha, katika hukumu za mvua, katika sunna za mvua, idha nazalat sunna an yaqula almuslim, mvua inapokuwa inanyesha ni sunna muislamu aseme Allahumma sayyiban nafi'an, e Allah, jalia mvua yenye kunyesha iwe ni mvua yenye manufaa. Ewe Allah subhanahu wa ta'ala, tunyeshelezee mvua yenye manufaa. Au yaqul, au muislamu aseme muturna bifadlillah wa rahmati, tumenyeshelezewa kwa fadla za Allah subhanahu wa ta'ala na rahma zake. Wa ghairu dhalika mimma warada, na maneno mengine ambayo muislamu ni sunna ayaseme yaliyokuja wakati wa kunyesha mvua. Kwa hiyo mvua inapokuwa inanyesha, wewe muislamu usiwe ni mtu ambaye umeganda tu ukawa na swali zingine, bali katika vitu ambavyo inabidi uvifanye katika hali ya kuitambua hii neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kusema yale maneno ambayo yamekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, muislamu ayaseme wakati wa mvua kunyesha. Lakini vile vile sio hilo tu, muislamu ahakikishe mvua inapokuwa inanyesha, basi sehemu katika mwili wake upate maji kwa hiyo mvua, kwa sababu ni maji yenye baraka.
Na hakuna kizuizi, moja kwa moja hayo maji yatoke mbinguni yafike katika mwili wako, kama kana nabii sallallahu alayhi wasallam yafalu, kama vile ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa anafanya. Wa idha khifa min kathrati, lakini sio hilo tu, bali mvua itakapokuwa ni yenye kuogopwa ule wingi wake, wa dhararihi, na mvua ikaogopewa madhara yake, sunna an yuqala, ni sunna isemwe, Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma ala al-akami wadh-dhirabi wa butuni al-awdiyati wa manabiti ash-shajar. Ye Allah subhanahu wa ta'ala, hii mvua nyesheleza pembezoni mwetu, wala alaina, na wala usinyeshelezee juu yetu ndani ya mji. Allahumma ala al-akam, e Allah, hii mvua nyeshelezea katika vichuguu, wadhirabi, na kwenye vilima vidogo vidogo, wa butuni al-audia, na mabondeni, wa manabiti shajar, na mapolini. Waislamu watakapokuwa wamesema maneno kama haya, inakuwa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala ile mvua yenye madhara kuondoka kwa wao na kubakia mvua yenye kheri kwao. Wayambaghi kathratu du'a inda nuzuliha, lakini na vile vile inatakikana watu wakithirishe kuomba dua wakati wa mvua kunyesha. Wa huwa sababun min asbabi ijabati dua, bali mtu kuomba dua wakati mvua inanyesha ni sababu katika sababu za kujibiwa dua. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, utlubu ijabata ad-duai inda iltiqai al-juyushi wa iqamati as-salati wa nuzuli al-matar. Wa huwa hadithun sahihun hasanahu Sheikh al-Albani. Mtume anasema utlubu ijabata ad-du'a, nyinyi tafuteni kujibiwa dua zenu, inda iltikai aljuyush, wakati wa kukutana majeshi, wakati wa jihadi, wakati makafiri wanapokuwa wanakutana Waislamu katika jihadi ya kisheria, basi ninyi wakati huo ombeni dua. Huo wakati huo ni wakati katika nyakati za kujibiwa dua. Wa iqami sala au wa iqamati sala, na vile vile wakati wa kukimiwa swala, Muislamu anapokuwa anaomba dua wakati ule inakuwa ni sababu ya dua yake kujibiwa. Wa nuzuli al-matar, na wakati wa mvua kunyesha, Muislamu anapokuwa anaomba dua wakati mvua inanyesha inakuwa ni sababu ya kujibiwa dua yake. Hadithi hii ni sahihi. Ibadallah, enyi waja wa Allah, wa min ahkami inda nuzuliha, na miongoni mwa hukumu wakati wa mvua kunyesha, aljamu baina salatain, ni kukusanya baina ya swala mbili. Wadhalika idha ballala almataru thiyaba wal arda, na hilo ikiwa mvua inayonyesha inalowesha nguo, kadhalika inalowesha ardhi. Watujadu ma'ahu mashaqqa, na yanapatikana pamoja na hiyo mvua mashaka na uzito kwa watu wenye kuswali. Kwa hiyo mvua itakapokuwa imenyesha, inatakikana kwa Waislamu watumie yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia wao katika wepesi, nalo ni jambo la kukusanya baina ya swala mbili. Qala Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, arada alla yuhrija ahadan min ummati, Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema haya maneno akiwa anakusudia asimpe yeyote yule uzito katika dini yake, katika umma wake. Kwa hiyo mvua inapokuwa inanyesha ni sheria kwa Waislamu kukusanya baina ya swala mbili. Wa idha adimat hadhihi an-ni'ma, na watu watakapokaa muda mrefu na hii neema ikakosekana, madhara yakapatikana kwao, maji yakawa machache au visima vikakauka kwa sababu ya kukosekana mvua, shuri'atu salatu listisqa, ni sheria watu waswali swala ya kuomba mvua, kama kana nabii sallallahu alayhi wasallam yafalu, kama vile ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa anafanya. Wa ghairu dhalika min al-ahkam, na zisizokuwa hizo katika hukumu. Kwa hiyo watu wanapokuwa katika msimu wa mvua wafahamu wao katika msimu wa neema, lakini vile vile lazima Waislamu wajifundishe namna ya kutambali na hii neema, ili hii neema iwe ni yenye kuleta matunda mazuri kwa wao na isiwe sababu ya kupata madhara kwao, ili kusudi ile neema ile iendelee katika hali ya uzuri katika dunia yao, Kitu ambacho kitasababisha wao kuingia katika pepo ya Mola wao subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salatikum.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.